Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwakaribisha tuwe pamoja kwenye somo hili ambalo litakuwa somo la muda mfupi. Somo hili ni kuhusiana na mambo ya makabila, lakini natoka kidogo nje na makabila. Bwana Yesu asifiwe. Linapatikana katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3:20, 21, 22. Wapendwa, leo liko jambo kubwa na gumu ambalo imenipendeza leo tuje tulizungumze hapa wote. Wakati nalitafakari somo hilo, lilinipa wakati mgumu sana. Lakini hapo hapo kwenye Ufunuo tutapata Ufunuo 3 mstari wa 3. Tutaanzia kwenye Ufunuo, hapo ndipo tutakapoanzia. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, dunia imefika mwisho. Dunia imeharibika. Unajua zamani tulikuwa tunakaa tunasema kwamba dunia bado. Lakini kadiri tunavyoenda ndivyo tunavyozidi kupata mabadiliko makubwa katika dunia. Sikiliza, tunakoenda patakuwa hakuna kununua wala kuuza bila kuwa na alama ya yule mnyama, bila kuwa na yule mnyama na namba ya yule mnyama. Naye huyo mnyama, alama hizo zitatembea katika koo na kabila zenu, zitatembea katika koo na kabila zenu. Zamani si mlikuwa mnaabudu mizimu? Sasa mtaanza kuziabudu hizo namba ambazo ni namba 3 tu. Sikiliza, unapoambiwa dunia imeisha, yani wanadamu wameisha, inakupasa uamini ya kwamba dunia iko mwisho. Ndugu yangu, mkimbilie Yesu upate uzima wa milele. Kimbia, fanya utakaso mapema. Unapoona kila mahali wanahubiri neno la Mungu, kila mahali wanahubiri, kila mahali wanaomba, kila mahali wanahubiri, jua ya kwamba mpendwa, dunia imefika mwisho. Wenda kizazi unachokizaa wewe unayenitazama saa hizi, wenda kisifanikiwe kufika mwisho. Wenda kizazi kinachokuja kuzaliwa na mtoto wako wenda kisifike mwisho bila kufanyika unyakuo. Sikia, wakati fulani nilipokuwa nimekaa usiku majira kama ya saa 8, wakati naendelea kutafakari, wakati naendelea kumtafakari Mungu, nilipita katika wakati mgumu sana. Nilipita katika wakati mgumu sana.
Siku hizi tumebaki tunaona vitu vingi sana. Makanisa ya kifahari, wachungaji wanashuka na magari ya kifahari. YouTube tunashuhudia yanatoka majini ya kifahari. Mchungaji bila kuahidi milioni 40, 20, 30 bado hujatibiwa. Bila mchungaji bila kuomba karibia milioni 60 bado hujatibiwa. Dunia imefika mwisho, ndugu zangu. Sasa hivi kanisani au makanisa yamegeuka kuwa misiba mikubwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako leo. Nataka nikwambie kwamba huyo rafiki yako anayekusumbua ataishia hapo. Huyo mjomba wako anayekusumbua ataishia hapo. Huyo dada yako anayekunyima usingizi ataishia hapo. Leo baada ya kumkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako. Nikusihi na kukuamini kama Kristo alivyokuwa mwaminifu akajitolea kufa kwa ajili yako pale msalabani, basi na wewe leo jitolee kumtumikia bure, bila pesa, bila gharama yoyote. Mimi najua kuna muda mwanadamu anapitia magumu, kuna muda mwanadamu anapita sehemu nzito ambazo zinakatisha tamaa. Labda wenda ametafuta mtoto kwa muda mrefu, inaumiza. Labda wenda ametafuta ndoa kwa muda mrefu, inauma sana. Labda wenda anatafuta hata mchumba wa kwenda kumsogeza kwenye malango yake, anamkosa. Labda wenda anataka hata pesa ya kula basi, anakosa. Kazini kwake amefukuzwa leo hii, ana watoto. Labda mwanamke baba wa watoto amemtelekeza. Sikiliza nikwambie, yuko Mungu ndani yako, yuko Baba ndani yako. Nataka nikwambie ya kwamba muda wa ile namba kufanya kazi umefika, umefika. Mpinga Kristo baada ya kuwa ameingia ataishi duniani miaka 40. Lakini mwezi mmoja utakuwa kama miezi mitatu. Mwezi wa pili utakuwa kama miezi 6. Tazama, atakuwa akipanda mahindi hapo hapo anavuna. Atakuwa akimwombea mwanadamu aliyekufa hapo hapo anafufuka. Atakuwa anaweza kufufua makaburi yaliyozikwa kwa muda mrefu. Sikiliza, jua ya kwamba mwisho umefika. Mwisho ulioelezwa kwenye Biblia umefika. Mkumbuke Mungu mwanadamu. Sikiliza, wakati unaona huu ndio muda wako wa kula starehe, na shetani ndivyo anavyoona amechelewa kwako, anazidi kukubana ili umsahau Mungu kabisa.
Ili usikumbuke kama Mungu yuko ndani mwako. Enyi makanisa, enyi makanisa, enyi makanisa, wacheni wanadamu wamwabudu Mungu wa kweli. Shetani, waache wanadamu wamwabudu Mungu wa kweli. Na si na kuweka uamsho ndani yenu.